Sasa hawa Waafghani walivyokuwa wamesimama kutaka kupigana na Masoviet ama walivyokuwa wanapigana, Waamerika kaona pia hii ni fursa kwa wao kwenda kurambisha mchanga pua ya Masoviet. Kwa hivyo wakajikita upande wa hawa mujahidin. Kwa hivyo ikawa kipindi hicho kwa upande wa Amerika, yani neno mujahidin ilikuwa neno zuri tu, na ilikuwa neno linakubalika, na ilikuwa ni neno ambalo inafaa watu waende wakaunge mkono na wasaidie. Wao wenyewe Wamarekani wakawa wako tayari kwenda kuwasaidia hawa mujahidin, kwamba hawa mujahidin ndio wakombozi na hawa mujahidin ndio wanaoweka mipaka ya tamaa nyingi za Masoviet kutaka kuvuruga dunia. Hizi kwa ni kauli za Marekani. Na Marekani ilitaka wapambe wake na washirika wake hasa upande wa nchi za Kiislamu wawe pamoja katika kuwasaidia hawa mujahidin. Kwa hivyo kipindi hicho nchi kama Pakistan, nchi kama Saudi Arabia, nchi kama Kuwait, nchi nyingi sana ziliunganishwa sehemu moja kwa ajili ya kwenda kusaidia hawa mujahidin. Kwa hivyo miaka 10 ya vita vya Afghanistan, hatimaye mujahidin hawa wakaibuka na ushindi. Kila mmoja anasema sababu ya ushindi. Kwa upande wa Amerika wenyewe wanasema wameshinda kwa sababu silaha walizozipeleka ni kwa silaha kali sana. Warusi na Masoviet walikuwa hawawezi kuzifahamu silaha kama hizo, na walikuwa wanapeleka pesa nyingi sana kupitia kwa mawakala wao nchi za Kiislamu au za Kiarabu zilizokuwa tajiri. Kwa upande wa mujahidin nasema walishinda vita kwa sababu ya imani yao waliokuwa nayo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ala kulli, vita viliisha mwaka 89 mwisho mwisho, na viliisha kwa jeshi la Soviet kutoka pale nchini Afghanistan, ambao ndio ilikuwa matakwa makuu ya hawa mujahidina, jeshi la Masoviet litoke. Kwa hivyo 79 liliingia, 89 likatoka. Miaka 10 ndio umri wa jeshi la Soviet kukaa pale Afghanistan na kufanya yale walioyafanya. Kutoka kwa jeshi la Soviet maana yake ni ishara kwamba wameshindwa vita kwa sababu hawajafika lengo waliosema wamekuja kulikamilisha pale. Lakini ni siku chache tu baadaye, kwa sababu 89 kwa ndio mwisho mwisho kuingia mwaka wa 90, basi dola la Soviet likasambaratika lote. Mwaka wa 90 hapakuwa tena na dola linaloitwa Soviet Union. Sasa liko kwenye kumbukumbu za historia tu basi. Ndio maana mimi nazungumza historia tu sasa. Lakini kwa kizazi cha sasa waliozaliwa mwaka wa 90 kuja juu, wao hawajui dola inayoitwa the Soviet Union ama USSR ilivyokuwa ikitisha, hawajui. Isipokuwa wale wanaokwenda kusoma katika historia ndio watapata somo kama hili. Kwa hivyo dola lote likasambaratika miezi tu baada ya wao kutoka pale Afghanistan. Sasa katika hikaya hii niliyoizungumzia ya 89 mpaka ya 79 mpaka 89, na kilichofanyika baada ya jeshi la uvamizi kutoka ni kwamba ile dola yao ilikwenda kusambaratika. Hapa naweka swali mimi sasa, baada ya miaka 20 sasa ya kuanzia 2001 mpaka 2021, jeshi la uvamizi la Amerika lililokwenda pale pale Afghanistan kama lilivyokwenda jeshi la Soviet pale, kwa matokeo ya jeshi la Soviet lilivyotoka, ni siku chache tu baadaye Soviet ilisambaratika. Suala hapa naweka, kwa kutoka jeshi la Amerika Afghanistan bila wao kufika malengo waliokwenda kuyatekeleza pale, sababu lengo lilikuwa ni kwenda kuitoa serikali ya Taliban. Leo serikali ya Taliban ile ile ndio hii imekuja. Suala linasema, tutashuhudia tulichokishuhudia msambaratiko wa Soviet Union, yani leo Marekani nao inakwenda kusambaratika. Tuko mwaka 21. Soviet walipotoka 89, 90 walisambaratika. Marekani wanatoka 21, 22, tutashuhudia kwamba Amerika inakwenda kusambaratika mwaka 2022. Ni suala La kiutabiri. Lakini tukirudi nyuma tena kidogo, tunafahamu ya kwamba kuna utabiri uliopo kusambaratika kwa dola ya Israel ifikapo mwaka 2022. Huu utabiri upo tayari na upo kitambo sana, haukuanza leo. Utabiri huu ulianza kutabiriwa miaka 40 nyuma, sio sasa. Na kwa sasa dunia inashuhudia kwamba ishara zinaelekea kwamba kweli 2022 dola ya Israeli itakuwa iko taabuni, iko taabani, itakuwa iko pabaya. Na kwa matukio yaliyotokea siku chache zilizopita, nadhani dunia itakuwa imeona yote haya. Lakini kwa kuwa tunafahamu sote kwamba nguvu za Israel hasa ni nguvu za Marekani, ili uweze kuiangusha Israel ni lazima uiangushe Amerika, na huwezi kuiangusha Amerika kwa sababu ni dola kubwa. Huwezi kuiangusha Amerika kwa sababu ni dola kubwa. Na wakati alipokuwa na upinzani ulisema angalau labda pengine mpinzani wake, kwa maana Soviet Union, ndio angeweza pekee kuja kupambana na Amerika na kuiangusha. Lakini leo Soviet Union pia nayo haipo tena. Sasa Amerika kuanzia mwaka 90 mpaka sasa inaishi katika kitu nimesema pale mwanzo, baada ya vita vya pili vya dunia, dunia iligawika katika sehemu mbili, kwa maana inaitwa bipolar system. Kuanzia mwaka wa 90 nidhamu ya bipolar system ikawa imepanguka, pakaja nidhamu mpya inayoitwa unipolar system. Kwa hivyo bipolar system maana yake ni nidhamu ya makundi mawili, unipolar system ni nidhamu ya kundi moja tu ambayo linasimamiwa na Amerika. Kwa hivyo kuanzia mwaka wa 90 dunia mzima sasa inasimamiwa na huyu mmoja ambaye ni Amerika. Na ndio maana vichwa vikuu vya wale wanaoitwa ma top thinkers wa Amerika kipindi hicho mwaka 90 waliandaa waraka ambao ni dira ya Amerika kuanzia 90 kwenda mbele. Waraka huo ulipewa jina ukaitwa The American Century, yani kusema kwamba miaka 100 inayokuja kuanzia sasa, kuanzia mwaka 90 ni miaka ya utawala wa Amerika kutawala dunia bila upingamizi yoyote. Ndio waraka huo unasema. Uliandaliwa na wale wanaoitwa top thinkers, wenye kuona mbali, wenye kuona miaka 50 na wenye kuona miaka 100 mbele huko, waliandaa waraka kama huu. Lakini tukichukulia kwamba waraka huu ni utabiri ya nguvu za Amerika za miaka 100 baadaye, tunaweka pembeni utabiri kama huu, sisi tuna utabiri mwingine unaoonyesha kwamba Marekani ilikuwa inakwenda kusambaratika ifikapo mwaka 2035. Sina haja kuingia katika maelezo mapana ya jambo kama hili, lakini upo utabiri unaosema hivi na kwa ushahidi na kwa dalili ambazo pengine wakati mwingine naweza nikaja nikazungumzia.